Hapa unapunguza tu nayo, unaona vile iko hivi. Unazunguka tu nayo na unachukua hivyo.
Pole pole, sio penye mtu anani swali unamulika huko.
Vile mtu naenda kama ni mtu amekuja kuuliza swali, kama ni watu wanasikiliza.
Na setting yake labda, hebu nifundishe kuset.
Weka tu. Hata ina setting, unajua iko live. Sasa tu ni hivyo tu. Wewe ni kuchukua tu hivyo.
Sawa inshallah.
Sasa imezima. Iweke kwa moto, hivyo watu waelewe. Jaribu microphone Paulo.
1 2.
Haya, 1 1 2 1 2.
Inasema 1 2.
Sawa sawa.
Inasema
Haya, sawa.
1 2.
Sawa sawa.
Iko sawa.
1 2.
Inasema
Haya, sawa kabisa. Sawa kabisa. 1 2 1 2.
Inasema.
Haya. Sawa sawa. Haya, kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena sana. Ametujalia, ametuwezesha. Tumeweza kuja katika sehemu hizi kwa ajili ya kuwakumbusha habari njema za Mungu. Sisi ni watumishi wa Mungu na tumejitolea kupeleka habari njema za Mungu. Wakati ambapo dunia inapitia katika hali ngumu ya yale ambayo yanayoendelea, kile ambacho wanadamu wanahitajika kujua ni kwamba tumefika wakati ambapo dunia inaenda kufika mwisho wake, na kile ambacho kinaendelea ni ishara tosha ya kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Na kuna vitu ambavyo wanadamu wamekosa kuvichunguza, vitu ambavyo vinahitajika kila mwanadamu ajue, lakini wengine wamefunga macho hawataki kuviona, na wengine wamefunga masikio hawataki kusikiliza. Tumetoka katika mji wa Eastleigh, na baada ya Waislamu kulemewa na hoja pale Eastleigh, kikundi kidogo ambao ni kikundi cha bububu, yaani watu ambao hawajui Qur'ani wala hadithi za Mtume Muhammad, wamelemewa na hoja, baadaye wakaona afadhali kuleta furugu ili wazuie watu wasije wakaokolewa. Lakini katika furugu yao watu wengi wanaokolewa. Wakati wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanauawa, ndipo watu walikuwa wanaamini zaidi. Kwa hivyo wakati kunakuwa na mateso ya watu wa Mungu, hapo ndipo injili inapoendelea, na hakuna mtu ambaye anaweza kusimamisha injili. Mwanadamu wa kufa hawezi kusimamisha injili. Kama ingekuwa injili inanyamazishwa na wanadamu, ingenyamazishwa wakati wa akina Yohana Mbatizaji, wakati walipokatwa vichwa, wengine wakasulubishwa, wengine wakauawa kinyama, lakini bado injili inaendelea na bado tunaihubiri na itahubiriwa mpaka mwisho wa dunia hii. Kwa hivyo sisi tunajulikana kama wanabibilia nuru ya dunia, ama FBII, fundisha Biblia iwachome iwaokoe. Na kwa sababu ya kufundisha kile ambacho kiko ndani ya Biblia, ndio unaona tumetoka Eastleigh. Ukiangalia katika mtandao huo nimekuambia wa Biblia nuru ya dunia, utaona kile ambacho kimesababisha vijana wadogo sana wachache ambao wameona ya kwamba kijiji chote cha Eastleigh watabatizwa. Kwa hivyo wakaona ya kwamba afadhali tuzuie hii maneno kwa furugu. Kwa hiyo wakatokea wakasema, hapana, msisome Qur'ani, someni tu Biblia peke yake. Hiyo ikawa sio haki, maana hauwezi ukaniambia nisisome Qur'ani wakati wewe unaposoma Biblia. Vitabu vyote vinahitajika visomwe, Qur'ani inafaa isomwe, Biblia inafaa isomwe, tujue ni nini ambacho kiko ndani ya Qur'ani. Tukaenda pale Isiri tukawawekea Waislamu mada, na kama hapa kuna Waislamu pia na wao nawawekea hiyo mada. Kama wataweza watanisilimisha mimi, nitakuwa Muislamu. Kama nao watashindwa, basi na wao walete furugu kama wenzao. Sasa kuna habari zinaitwa habari za kifo cha Yesu. Biblia inasema ya kwamba kwa ajili ya kufa kwa Yesu msalabani na kuingia kaburini siku tatu na kufufuka akashinda wafu, ndipo tunapata kiama ya wafu ama kufufuliwa kwa wafu. Maana kama vile Kristo alivyofufuka, wale waliolala katika Kristo pia watafufuka hivyo. Kwa hivyo kama hautahubiria watu kifo cha Yesu na ufufuo wake, hakuna injili unayohubiri. Kwa hivyo injili ya kweli ni kuhubiri Yesu ni mwana wa Mungu na kuhubiri ya kwamba alikufa na akafufuka. Hiyo ndio inaitwa gospel, hiyo ndio inaitwa injili. Na kama hautawahubiria wale ambao hawajui, ina maana uhubiri. Wewe unakuja tu mahali wa Kristo wamejaa, hata hawana haja na Yesu kuitwa mwana wa Mungu, hawana haja na Yesu kufa na kufufuka kwake. Wakati mahali Waislamu wamejaa, wamekataa, wanasema wamakataruhu wamaswarabuhu walakini subharahu, wanasema Mungu hawezekani akawa na mwana. Hebu nipe Qur'ani 601. Hiyo ni Qur'ani ambayo inasema Mungu hana mwana, wakati wokovu unapatikana kupitia kwa mwana wa Mungu. Sasa utadaije unahubiri wakati hauwahubirii hawa watu wanaosema Mungu hana mwana? Lazima uwahubirie, wakisikia basi hiyo usikuchusije uking'ang'ana na hawa waamini. Kwa hiyo kama wewe ni Muislamu, naomba usikilize kile kitakachojiri. Soma andiko hiyo alafu tuombe tuanze. Nasemaje?
601.
601 Qur'ani.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Qur'ani inasema ate Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Ate inawezekanaje Kumbe Qur'ani inasema Mungu hana nini?
Hana mwana.
Hebu tuulize Biblia nayo. Wewe Biblia ambayo Wakristo wanakuamini unasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 5 inasemaje?
Inasema katika 4:5 kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Inasemaje?
Biblia inasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Na ule ambaye atashinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba,
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Maliza.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu.
Kumbe yule anayeamini Yesu ni mwana wa Mungu, huyo ndiye anashinda ulimwengu. Sasa wewe kama unahubiri hiyo injili, enda ukahubiri Isiri, tuone kama utakula goto. Na ndio naona watu ambao walihubiri injili ya kweli waliuawa, wengine walifanyiwa dharau, wengine waliteseka kwa sababu ya kuhubiri. Yaani kwamba walikuwa wanahubiri panda mbegu kama ile ambayo inahubiriwa saa hii, praise God, panda mbegu, pokea makonteina kutoka China. Hapo hakuna injili iko hapo. Makonteina ya kutoka China na hujawahi hata kuuza juu. Wewe unataka, ndio naona makanisa imefunguliwa leo, makanisa ikakuwa ni mahali kwa waganga. Wale wanaenda makanisani ni wale wenye shida. Wewe unataka uone mtu ambaye alikuwa kiwete tembea. Ulikuwa hauna nyumba, unataka nyumba, unataka gari. Hawa watu ndio wamejaa kwa kanisa, watu ambao wanataka miujiza. Kwa mujibu wa Biblia, hicho ni kizazi kibaya cha zinaa. 12:38 Mathayo. Watu wa miujiza si watu wa injili, ni kizazi kibaya cha zinaa kimejaa makanisani. Badala wahubiri injili ya kuokoa watu, wanahubiria watu kupokea miujiza. Pokea, pokea, pokea. Hiyo sio injili. Kama unahubiri enda Isiri, enda ukawaambia Yesu ni mwana wa Mungu, tuone kama utakubali. Saa hii hawa watu mnaona hawa wenye wamefungua makanisa hapa kama viosiki, waambie wakahubiri Somalia, uone kama hawatajiuzuru, hawatakuwa wahubiri tena. Maana mahubiri yao ni kwa sababu ya tumbo. Tumbo ikosekane tu mali, basi wanafunga hapo hapo. Soma andiko tuombe.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, wataka kuona ishara kwako.
Wakasemaje? Mwalimu, Unaona, hao walikuwa wanakuja kwa Yesu kuona miujiza. Tunataka miujiza, tunataka ishara kwako.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara.
Yesu akawaambiaje? Ambacho Kumbe wale ambao wanatafuta ishara wanaitwaje?
Kizazi kibaya cha zinaa.
Na ndio wamejaa makanisani watu wa miujiza. Nataka ndio naona makanisa inaandikwa kuja ukitegemea miujiza. Hao ndio watu wamejaa makanisani. Wacha tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu ya uhai. Tunashukuru sana kwa sababu ya wokovu kupitia mwanao Yesu Kristo. Wakati tunaponena neno lako katika sehemu hii ambao watu wanafanya kazi zao za mikono, tunaomba Bwana ututumie tuweze kunena yaliyo mapenzi yako. Mji wa Eastleigh, mahali ambapo tumehubiri Bwana, wakatuinukia kwa ajili ya furugu kwa sababu ya neno hili, tunasema ya kwamba damu yao iwe mikononi mwao. Sisi tumenawa na hatuwezi kuulizwa damu ya mji wa Eastleigh. Tunapoendelea kulihubiri neno hili, tunaomba ulinzi wako uendamane pamoja nasi. Jeshi la mbinguni lifanye kituo, liwe pamoja nasi. Mtu yoyote asije akatudhuru ama chochote kitakachotumwa kwetu. Tulisoma neno lako, tuongoze kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen. Ndugu zangu, sisi ni Wakristo. Na sisi sio Wakristo ambao unafikiria kuna faida tunatafuta katika hii habari ya kuhubiri. Kwa hivyo usifikirie tumekuja kuhubiri ili baadaye tukwambie tupe sadaka na sadaka. Hapana, weka na pesa zako. Kile ambacho unahitajika ufanye, tusikilize. Maana leo katika imani ya Kikristo imeharibiwa. Na ile picha ambayo inaonekana saa hii ya Kikristo ni picha baya. Watu ambao wangejiunga na imani yetu wamekataa kwa sababu ya kile kinaendelea. Biblia iko wazi, inajieleza vizuri, lakini wanaoitumia wameikataa bayana. Sasa ninaomba niwajulishe mambo fulani ambaye amesababisha dunia hii ikae namna mnavyoona. Si ati ya kwamba kile ambacho kinaendelea duniani kuna mnyama ataulizwa ama kuna mnyama ambaye anaulizwa na Mungu saa hii. Ni hawa wanadamu unaona hawa. Biblia, hebu nipe Mhubiri kitabu cha Ayubu 12:7. Biblia inasema mahali tumefika saa hii ni hawa wanadamu waende msitu wakafundishwe na wanyama. Wanyama ambao hata hawakupewa akili kama vile wanadamu walipewa. Lakini wanyama saa hii wamewazidi akili wanadamu. Wanyama wamezidi akili wanadamu. Hata saa hii afadhali ukutane na simba na usipatane na mtu. Mtu atakufanyia kinyama. Unajua hawa wanyama wa msituni labda umchokoze. Unaweza pitana naye hapa hivi kwa salama tu. Labda umchokoze ndio mpigane naye. Lakini ukienda kwa usalama wako mtaenda tu vizuri. Lakini wewe kutana na mwanadamu mwenzio, uone kama hata kufanyia kinyama. Saa hii mtu anaenda anaoa, alafu baadaye anachinja mke aliyeoa. Watoto ambao umewazaa wanakuinukia, wanakuchinja. Siku ngapi hapa mmesahau? Kijana anaamkia tu wazazi wake anakatakata wote. Tena wale ambao walibahatika kupona ni wale hawakuwa kwao. Alisema ya kwamba hata watoto wao ambao wamezaliwa nao madugu zake angewachinja. Ni vile tu hawa hawakuwepo ndani ya hiyo boma siku hiyo anafanya unyama huo. Ni nini ambacho kinasababisha hali hii? Ndio nataka niwaambie, na ninaomba kidogo niweze kuchukua picha iko hapa, maana pia nitaitumia kufundisha. Maana kile nilikusudia kufundisha nimebidi nibadilishe mara moja baada ya mambo kadhaa. Sijui kama tungeiweka hapa juu. Unaona hapa hivi? Wacha nikuonyeshe ustadhi. Kuja nacho hivi. Kuja nacho hivi hapa hapa. Ageuza hivi. Shika pande hii, nipe hiyo pande hii. Haya, Paulo kuja hapa muifunge vizuri tu. Nataka huyu mwanamke tu aonekane, huyu mwanamke huyu. Nataka hivi kama inakuja hivi. Unaona hivyo? Basi. Hapa ni kwa makanika. Kujeni msaidie hii kazi kufunga hiyo kitu namna hiyo. Mimi ile kitu ambayo nataka nizungumzie basi ni habari za huyu mwanamke huyu. Huyu mwanamke mnayemuona, ingawa tutaendelea tuna shida yetu tu ya magari, lakini ninataka niwaambie huyu mwanamke ndiye mwenye shida. Huyu mwanamke ndiye mwenye shida. Hii yote unaona inaendelea ni huyu.
Na huyu mwanamke hayuko peke yake, ako na mnyama huyu. Lakini kwa sababu wachungaji mlionao ndani ya makanisa wanataka pesa, hawataki nyinyi muende mbinguni. Ndio unaona hiyo miaka yote umeenda kanisa, hajawahi kukuambia huyu ni nani na mnyama huyu ni nani. Bila kujua hawa wawili, jehanamu utaenda, sikudanganyi. Na ninaomba nitumie Biblia. Sikiliza nitakavyotumia Biblia, na ninaomba hata kama kuna mtu yeyote unajua ni mwalimu wa Biblia, kama nitafundisha kinyume, kuja umwambie anikosoe kile nitakachofundisha. Na hata kama ni Muislamu anayenisikiliza, habari kama hizi ambazo ziko hapa
1 2 1
1 2
Itai challenge.
1 2 itaichallenge. Itaichallenge hata kitabu chao cha Qur'ani. Paulo, naomba ukae pale kwa Biblia. Chukua sasa, sikia. Na kama hii Biblia tunasoma utaona kama sio hiyo, kuna Biblia za simu. Angalia kwa Biblia yako ya simu uone kama si hivyo inasema. Aya, naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana 14:9.
14:9
Watu wote ambao hawajui huyu ni nani na hawajui huyu ni nani wataenda jehanamu kwa mujibu wa hilo andiko. Soma hiyo.
Inasema katika 14:9, na mwingine malaika watatu akafuata akisema
Inasemaje? 14:9 Ufunuo wa Yohana. Kuna malaika alifuata akisemaje?
kwa sauti kuu, mtu awe yeyote
Hao wote unaona wanaamkaga tu kufungua magari kila siku. Ngoja kidogo, hata una nafasi ya kusoma Biblia. Endelea.
akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Ndio. Iliyo pasipo. Kumbe watu wote ambao wamesujudia sanamu ya huyu mnyama wakapokea chapa yake wakamsujudia mnyama huyu, wote wataingia jehanamu. Kwa hivyo ili uokolewe wewe ni kutolewa kwa mnyama huyu. 18:4 Ufunuo wa Yohana inasemaje?
Inasema katika 18:4 kitabu ni cha Ufunuo. Biblia inasema hivi: kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Inasemaje? Nikasikia sauti nyingine ikitoka mbinguni ikisema,
tokeni kwake enyi watu wangu.
sauti ya Mungu inawaita watu ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu. Kwa hivyo tayari wako ndani, wanatolewa. Sasa injili ambayo tunahubiri saa hii ni ya kuwanyakua nyinyi, kutoa nyinyi kwa huyu mnyama. Sasa huyu mnyama na huyu mwanamke ni nani? Ufunuo 17 mstari wa 3 inasemaje?
Inasema akanichukua katika roho hata jangwani,
Akanichukua katika roho hata jangwani,
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Huyu mwanamke amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya washarati wake. Na katika kipaji cha uso wake
Na katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
ana jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Basi huyu mwanamke anaitwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba wote, na anabebwa na mnyama, habebwi na gari. Sasa wacheni niwaambie, huyu ndiye amewatengenezea korona ambaye mko nayo saa hii, kama hamjui. Na wacha niwakumbushe kitu. Unajua kuna vitu mnahitajika muwe mnasikiliza. Uhuru aliamka hapa juzi, baada ya wachungaji kunuguna nuguna tu, akasema sio mimi nimefunga lockdown, sio mimi nimeweka. Wale walikuwa wameweka lockdown walikuwa wafunge Kenya mzima, mimi nikawatetea wakafunga kaunti 5. Sasa wewe jiulize ni akina nani hao walikuwa wanafunga wakati Uhuru ndiye mkubwa? Kumbuka rais wa Tanzania Wewe unafikiri rais wa Tanzania alikuwa wazimu? Alikuwa anasema ya kwamba nimejitoa muhanga kwa ajili ya Watanzania. Hata saa hii Uhuru kama leo anapenda wa Kenya, lazima ajitoe muhanga, maana huyu lazima atamumaliza. Huyu ndiye anayetawala dunia yote. Wakati walipokuwa wanaitwa Hague, wakati walipokuwa wanaombewa wasije wakaenda Hague, huyu ndiye alikuwa anawatafuta. Huyu ndiye alikuwa anawatafuta, maana huyu ndiye mdosi wa dunia nzima. Sasa ninawaomba ndugu zangu, msifanyie mzaha hii kitu. Sikiliza kwa makini. Ukiniangalia vile mimi niko hivi, unaona kama niko na wazimu ama mimi ni mtu ambaye sina akili timamu? Kwa hivyo nisikilize tafadhali, sikuombi kitu na kuomba tu masikio. Mimi nawauliza swali. Corona tulikuwa tunaisikia corona ikiwa kule China, na hakuna kivyovyote corona ingekuja Kenya bila kuletwa na ndege ama meli. Kwa hivyo kama Uhuru angetaka tusipate corona kabisa, hatungepatwa nayo, maana angefuga ndege ama afuge meli. Na kama mtu akitoka kutoka nje anakuja anapimwa, akionekana na corona atibiwa kwanza, ndio akuje kuchangamana na yeye. Lakini Uhuru aligojea corona ikuje, alafu akafunga ndege. Uone anatuchanganya akili. Kwa nini alifunga wakati corona imeingia? Sasa alikuwa anafunga atusaidie na nini wakati ugonjwa ni wa kuambukizanwa? Tena anafunga ndege ati oh, nimefunga ndege corona isiingie, isiingie na imeingia. Sasa unatufunga akili kwa nini? Sasa watu wanachezewa akili. Usio. Waje nikwambie, manabii wa uongo na serikali ya Kenya hakuna tofauti. Wanacheza na akili zenu tu. Wanacheza tu na akili zenu. Sasa ninataka niwafunulie siri yenye hakuna mchungaji ambaye atakufunulia hii. Hakuna hata moja. Na wale wachungaji wote ambao ni wakubwa wakiongea hii hawatalala, lazima watauliwa usiku huo huo. Mimi saa hii nitaongea kwa sababu hata hakuna mtu anajua hata niko. Hata nikiongea hapa hakuna hii yangu kufika huko kwenye kwa hawa ni gumu. Maana mimi nahubiri huku kwa masoko soko huku. Aamuke tu mhubiri wa kimataifa azungumze hii, tuone kama hatakufa. Na ndio naona hawawezi kuongea hii. Sasa mimi nitaiongea leo na usikilize kwa makini. Ninakuja nikutolee corona, na si corona mara moja, kuna corona mbili. Kuna corona ya kiroho na kuna corona ya kimwili. Nyinyi mnajua ya kimwili, ya kiroho mjui. Unaona mnavaa barakoa. Sasa sheria ya corona inaua spiritual. Tuko pamoja eh? Kwa mfano kama saa hii pale unaona hapa soko hii ya Gikomba. Enda Gikomba uone watu namna ambavyo wanavyokusanyika kule Gikomba. Na kunasemekana kanisani watu wasiende kwa sababu watakusanyika. Sasa hii kukusanyika ya Gikomba na hii ya kanisa tofauti iko hapa. Afadhali hata ya kanisa iko na adabu kidogo. Ya Gikomba hata ina adabu. Lakini sasa kwa sababu ni sheria ya huyu jamaa, huyu jamaa anapiga kimwili na kiroho. Ndio unaona ana mwanamke. Mwanamke ni spiritual. Mnyama huyu ni kiroho, yaani ni serikali na dini kwa pamoja. Kwa hivyo anaongelea mambo ya kiroho akiwa spokesman wa shetani, ndiye huyu, akiwa amekalia serikali. Maana hataweza kuwaongoza akiwa hajashika serikali ya mataifa yote. Maana hii sio kitu ya Kenya, hii ni worldwide, ni dunia mzima imehusishwa. Na usikilize katika Ufunuo 14 mstari wa 2. Anasema huyu amewalewesha mataifa yote. Hakuna rais ambaye ako duniani ambaye hakanyagi hapa. Na ukikataa sheria hapa wanakuua. Wewe unafikiri Magufuli mnasema alikufa corona? Kwani hiyo corona yake haikupata bibi yake? Kwani kama corona haikupata bibi ya Magufuli, kwani hiyo corona tunaiogopea nini? Kama huwezi kuambukiza bibi corona, sasa utaambukiza nani? Hey, corona, corona. Amekufa corona, kwani bibi yake hakumwambukiza? Ama Magufuli hakujua kukisi bibi yake? Alikuwa anakaa bibi yake bila kumkisi, ama kwa sababu ni president hajui kukisi? Sasa kama Magufuli alikuwa anafanya mapenzi na bibi yake, mbona hakumwambukiza corona akafa yeye peke yake? Kwa hivyo mnahitajika mtumie akili kile kinachoendelea. Ni tofauti sana. Ni huyu, sio mtu mwingine.
Na mmejishughulisha naye. Hata sasa nikianza kumguza hapa, kuna watu wataanza kwenda tu, maana mko naye kwa nyumba yenu, tena mnamuita aniko ama dada. Soma andiko hiyo, nasemaje?
Inasema akalia kwa sauti kuu akisema,
Akalia kwa sauti kuu akisemaje?
umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu,
Umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu,
umekuwa maskani ya mashetani
umekuwa maskani ya mashetani
na ngome ya kila roho mchafu
na ngome ya kila roho mchafu.
na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya washarati wake,
Ehe, kwa kuwa mataifa yote, wote mataifa wamekunywa mvinyo wa uasherati wake,
na wafalme wa nchi wamezini naye,
na wafalme wa nchi. Hakuna mfalme wa nchi ambaye hajazini naye,
na wafanyabiashara wa nchi
na wafanyabiashara wa nchi.
wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Lazima kama unataka kuwa tajiri wa dunia hii, lazima upite hapa. Utakuwa tunapoongelea tajiri, hatuongelei tajiri wa hizi gari. Huyu si tajiri huyu. Ama ufikiri mtu hiyo ni tajiri? Hawa ni watu tu wasoto tu. Ukitaka kuongelea watu matajiri, ongelea watu ambao wanaitwa ndio wenye pesa nyingi duniani. Hawa watu ni hapa, lazima wapige ripoti hapa. Kwa hivyo tunaanza kumchunguza ni nani. Tumemsoma kwa Biblia. Mambo ya Biblia si mambo ya kukurupuka. Ataweza kuambia hallelujah, praise God. Huyu ni pepo mbaya, somebody say kata. Hawa watu ni waongo. Ndio unaona wako na sauti ya kasi, sauti ya kanisani, hallelujah, praise God. Tunaikanyanga corona, tunaiteketeza, tunaiteketeza. Mwaka imeisha haijateketea. Na wanaiteketeza kwa kanisa. Wanaiteketeza kwa kanisa, bado haijateketea. Nimsikia mtu anaitwa Lai. Ninafungua hizo kaunti ambazo zimefungwa, ninazifungua katika jina la Yesu. Ninafungua kaunti hizo 5, bado zimefungwa. Hajafungua bado. Hizo ni sauti za kazi. Ndio unaona wakikuja kununua Baba 50 wanasema niuzie Baba 50. Hawasemi niuzie Baba 50. Kwa nini wasiseme? Na wanasema sasa hapa kwa sababu ni maneno ya Mungu, tunahitajika kwanza tuangalie sheria ya Mungu kwa ajili ya kutafsiri Biblia ni gani. Nisaidie kitabu cha Petero wa pili 1 mstari wa 20.
Inasema
Biblia si kitabu ya kukurupuka, ukitoka huko unakuja kuambia the Bible says somebody sikasa. Shetani amefungwa. Amefungwa na nani? Soma andiko.
mkijua neno hili kwanza,
Mkijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
hakuna unabii katika maandiko.
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Usitafsiri Biblia vile unataka wewe, na mimi nisitafsiri vile nataka. Biblia inajitafsiri yenyewe. Sasa tunaanza. Huyu mnyama ni nani na huyu mwanamke ni nani? Huyu mwanamke amewapea mvinyo wake, anaenda anafanya uasherati, anachukua uchafu anaweka kwa kikombe, anawapea mkunywe. Na mumekunywa, msifikiri mtakunywa. Mumekunywa nyote vile mko hapa, mumekunywa hii uchafu hii. Mpaka niwajulishe uchafu hii ni nini, mwanamke huyu ni nani, mnyama huyu ni nani. Hapo ndio utaachana na yeye, maana uko kwake. Sasa wacha tuanze. Mnyama huyu ni nani? Danieli 7:23.
Inasema
Biblia inajitafsiri, haitafsiri na mtu. Huyu mnyama nani? Danieli 7:23.
hivi, 7:23 kitabu ni cha Danieli. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne
atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, ufalme wa nne juu ya dunia.
atakuwa ni nani? Kwa hivyo huyu si mnyama, ni ufalme wa nne. Ufalme wa nne huyu. Wakati Danieli alipoona ufalme huu alisema nini? Danieli 8:27. Danieli mpaka alisirahi, mpaka akagojeka.
8:27 Kitabu ni cha Danieli, Biblia inasema hivi, na mimi Danieli nikazimia na kuugua siku kadha wa kadha.
Danieli. Na mimi Danieli nikazimia. Unacheza. Danieli aliona huu ufalme akazimia. Aliona matendo ambaye huu ufalme utafanya akagojeka. Ufalme huu ni gani? Ni ufalme wa nne. Kwa hivyo hiyo atahitaji Biblia. Inahitajika ukuwe umesoma history ndio ujue huu ni nani.
Lakini kwa sababu watu wengi hawajasoma history, wacha nitumie Biblia kuwajulisha ni ufalme gani. Soma Ufunuo 17:9.
Inasema katika 17:9, kitabu ni cha Ufunuo.
Hey. Soma.
Hapo ndipo penye akili zenye hekima,
Hapa ndipo penye akili zenye hekima.
vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo.
Hizi vichwa saba hizi Kwa hivyo tunataka kujua ufalme huu ni nani, lakini tunaambiwa huu mnyama ni ufalme wa nne, lakini vichwa hizi ni milima saba. Kwa hivyo tutafanyaje? Tutaingia kwa Google sasa. Tutaingia kwa Google tuandike city with seven hills, maana tumeambiwa hii ni milima, kwa hivyo inaitwa hills, milima saba, city with seven hills. Andika kwa Google kama sio Rome. Hii inaitwa Roman Empire, ni utawala wa Kirumi. Andika tu kwa simu yako city with seven hills, itakuletea Rome. Kwa hivyo huu ni utawala wa Kirumi. Utawala wa Kirumi umegawanyika mataifa 10, lakini mataifa tatu iling'olewa baada ya kataifa kadogo kutokea aka. Unaona aka? Aka kataifa ni ka Europe, kanaitwa Vatican City aka. Na baada ya kataifa aka kutokea kaling'oa tatu, taifa tatu, zikabaki saba, ambao ndio zinaitwa nchi saba zenye nguvu duniani, zinaitwa G7. Hawa ndio wanatawala dunia. Ukisoma Danieli 7:8, soma kama sio hivyo.
7:8.
7:8.
Inasema hivi katika 7:8, kitabu ni cha Danieli.
Inasemaje? Aka kainchi aka ndio aka kako na mwanamke huyu. Aka kanaitwa Vatican. Aka kainchi ndio kametengeneza corona. Na mwenye ametengeneza corona mnamuitaga baba, na ndiye adui yenu mkubwa. Na ndio Mungu akawaambia msiite mtu baba duniani. Na hamsikii. Unasikia mwana baba mtakatifu anakaa hapa, huyo ni spokesman wa devil. Lakini nyinyi mnafanya kama ni mtu wa kanisa. Kanisa gani? Hapa katika aka kainchi aka ni Vatican. Soma andiko hiyo. Inasemaje?
Nikaziangalia sana pembe zake na tazama,
Niliangalia sana pembe zake, mnyama huyo alikuwa na pembe 10. Nikaangalia sana pembe zake na tazama,
pembe nyingine ikazuka kati yao,
pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa dogo.
nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa.
Zikafanyaje? Kumbe zilikuwa pembe 10, zikang'olewa pembe ngapi?
Tatu, saba.
Zikabaki ngapi? 7. Kwa hivyo tunauliza Danieli, hizo pembe katika ufalme huu zinasimamia nini? Maana ziling'olewa 3, zikabaki 7 na ikatokea moja dogo. Danieli 7:24, soma.
Inasema hivi, na habari za ile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
Hey. Twende. Katika ufalme huo wataondokea wafalme 10, na mwingine
na mwingine ataondoka baada ya hao,
ataondoka baada ya hayo,
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
atakuwa mbali na hawa wa kwanza.
naye atawashusha wafalme watatu.
Kumbe hizi pembe ni wafalme 10. Hii pembe dogo ni ufalme mdogo ulitokea. Ulipotokea ukang'oa pembe 3. Hizo pembe 3 ziling'olewa ni taifa 3. Sasa haka kataifa kadogo ka Europe kanaitwa Vatican City, na ndio haka kanaitwa mwanamke na Yohana. Ndio haka. Ndio hii anaitwa mwanamke. Kwa nini anaitwa mwanamke? Nipe Waefeso 5:25.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyoipenda kanisa.
Enyi waume, wapendeni wake zenu. Soma 32.
Siri hii ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Siri hiyo ni kubwa. Na nena. Kwa hivyo huyu mwanamke si mwanamke, hii ni kanisa hii inabebwa na utawala wa Kirumi na inakaa Vatican. Ni kanisa gani kama sio Catholic? Catholic ndio mama wa makanisa yote ya uongo, dini zote za uongo, hata Illuminati chairman wao anakaa Vatican, anaitwa Baba Mtakatifu. Ita polisi. Kora polisi. Hiyo ni ukweli mchungu. Vatican City ndiye anakaa mtu anaitwa Antichrist, na ndiye amewatengenezea nyinyi corona, na ametengeneza corona kwa sababu anataka kupitisha ajenda yake. Wewe umewahi sikia ugonjwa mwingine anaogelea? Si saa hii anaogea kila siku akisema mdungwe shindano, anaogelea akiwa wapi kama sio hapa Vatican? Lakini mmekataa kusoma Biblia. Wachungaji ambao wanawaongoza ni pesa tu, pesa tu. Sasa pesa itawanunulia nini? Hata ukipewa hii dunia yote utafanya nini nayo? Ukipata pesa na upoteze uhai wako, shida haja gani sasa? Si afadhali ukose pesa na upate uzima wa milele? Lakini hakuna mtu anataka uzima wa milele ambaye anahubiria watu ukweli, ambaye atapata marafiki. Maana lazima useme ukweli. Hii ni Catholic. Dini zote baya, hata Uislamu ambayo mnaona saa hii, Uislamu umeanzishwa na Katoliki. Kama hujui ujue leo. Mwenye alianzisha Uislamu Alitoka Vatican akiwa jesusi wa Vatican. Hapa walitoka mwanamke na padre mmoja anaitwa Waraka bin Nawfal. Hawa ndio walienda kuanzisha Uislamu kule Warabuni. Na ndio naona saa hii dini ya Katoliki na Uislamu zinaelewana. Ingia kwa bookshop ya Katoliki uone vitabu wanaandika ni halali Muislamu na Mkatoliki kuoana. Wewe unafikiri wanaandika hiyo mchezo? Ukatoliki na Uislamu ni kitu moja. Illuminati ni Ukatoliki kama hujui. Kuna watu ambao wanaitwa Jesuits kama wajui. Jesuits wanaitwa wanajeshi. Wanaitwa wanajeshi wa Vatican. Na hakuna nchi ambaye haina Jesuit. Na Jesuit ndio wanakuja wanapitiza ajenda zao. Sasa wacha nimzungumzie kimwili kwanza. Kwanza nimzungumzie kimwili. Huyu anaitwa Roman Empire. Nisaidia Waibrania 1, Waibrania 11:36. Tunasoma namna alivyowaua Wakristo takribani milioni 100 wameuliwa na Roma. Inaitwa Roma ya kichezi, pagan Rome. Sasa Wakristo wa saa hii wamebadilishiwa mbinu ya kuuliwa. Wanauliwa kitu inaitwa spiritual death. Wanauliwa na Roma ya kanisa. Kwa hivyo Roma ziko mbili, la pagan Rome na Roma ya kanisa. Yule ambaye anaongoza sasa Roma ya kanisa, anaongoza akiwa kanisani. Katika haka kanchi kadogo anaongoza akiwa kanisani. Ndio unaona Paulo anamwandika anasema katika Wathesalonike wa pili, anasema siku ya Bwana haiwezi kuja mpaka ukaja ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kukaa katika hekalu la Mungu akijionyesha kana kwamba yeye ni Mungu. Kwa hivyo huyu Antichrist usimtafute kwa msikiti ama utafute mahali kunauzwa chang'aa, tafuta yeye kanisani, amejificha hapo. Ndio Biblia inasema kwamba shetani mwenyewe anajigeuza anakuwa malaika wa nuru. Unafikiri shetani atafungua kanisa aseme kujeni nimefungua kanisa, mtaenda? Mtaenda wakati mnajua ni shetani. Anajigeuza tu. Anajigeuza tu. Anajifananisha malaika. Sasa watu wamejaa kwenye kanisa ya shetani bila kujua. Sasa wacha nikwambie, corona imetengenezwa kwa makusudi. Na ninaomba Mungu awapee uzima. Corona hii isiwaue, lakini mkuje muone matokeo ya corona. Maana kwenye mgongo wa corona kuna agenda fiche, hidden agenda. Na kuna kile kimepangwa na kimepangiwa hapa. Tunaweza sema Europe. Tunapoongelea hapa tunazungumzia Europe na kanisa. Hawatengenezei kwa baa, wanawatengenezea mambo yenu yote kwa kanisa. Si unaona Uhuru alienda, kama Uhuru hajaenda hapa Vatican juzi. Si ameenda tu juzi, amekuwa huko. Unafikiri alienda kufanya nini? Unafikiri alienda kufanya nini huko? Alienda kupewa utaratibu, na Kenya ndio kiingilio cha East and Central Africa. Chochote ambacho ni cha shetani kinahitajika kiingia Afrika, mlango ni Kenya. Ndio unaona sheria ya Kenya ndio inakuwa sana kuliko zingine zote. Mungu akubariki. Sasa sikia. Huyu amewaua Wakristo takribani milioni 100. Walikuwa wakiwindwa kama swala. Akipatikana Mkristo wanakata kichwa, wengine wanasulubisha, wengine wanalisha wanyama. Walipoona ya kwamba haiwezi maliza dini ya Mungu namna hiyo, wakabadilisha mbinu, wakafungua kanisa. Sasa wanaua spiritual death. Sasa hapa ndugu yangu, itabidi tukubaliane na tuheshimiane. Sikuombi samahani, nitakupruvia ukweli, wewe uende ukafikiri kama utafuata ama utafuata. Maana mimi sina kanisa hapa. Hata nafungua nikwambie ingia hapa utoage zaka unanipa. Mimi kwanza nimetoka Nakuru na nikimaliza naenda Nakuru. Tutapatana na wewe lini? Na wengine hapa hata ni watu tofauti tofauti wa mbalimbali. Mimi nataka tushike ukweli, ukweli kuokoe. Sasa ninaomba nikwambie hii ni kanisa hili. Biblia imesema ya kwamba ni kanisa kahaba, mama wa makahaba. Tunauliza Mungu, sasa kanisa linakuwaje kahaba? Maana linafananishwa na mwanamke. Nisaidie 16:32 Ezekieli. Lazima tujue kanisa hili kwa nini linakuwa kahaba. Hili ni kanisa linahitajika kuhubiriwa likiambiwa ni kanisa halifai kuwa na mtu ndani. Shida yake hili kanisa linafanya kazi kwa ujanja. Ndio unaona hata lihubiri. Utaliona likifanya crusade hata linataka watu. Unaona eh? Hili kanisa limenyakua madini yote iko chini yake.
Unaona hapa, ninataka nikuulize swali. Unajua kuna mambo ambayo tunasoma kwa Biblia unayaona tu. Biblia imesema hii ni dini na kanisa kwa pamoja, serikali na dini. Maana Biblia inasema mnyama ni ufalme wa nne, mwanamke ni kanisa. Kwa hivyo ni dini pamoja na serikali. Sasa wacha nikuulize, yule ambaye anakaa Vatican, kukitengenezwa mkutano wa dini zote duniani, mwenye atakuwa chairman wa hizo dini nani? Pope ndiye atakuwa chairman kwa mkutano wa dini. Haya, kukitengenezwa mkutano mwingine sasa wa wanasiasa wa serikali, waitwe mapresidenti wote wa dunia mzima, UN, Umoja wa Mataifa, mwenye atakaa bado chairman yeye. Kwa hivyo amekaa viti mbili kwa wakati mmoja, amekalia kiti ya serikali na amekalia kiti cha dini. Tena anajiita bishop. Nipe Timotheo wa kwanza 3:1. Tena ni bishop, hana mke. Mimi nasema tena ni bishop. Bishop gani ambaye hana mke? Wakati yeye anaongoza kanisa ambaye liko na watu wameoa na wameolewa. Ama nafikiri kuoa na kuolewa ni kuitana sweetie? Si waulize hawa waliitana sweetie siku gani? Kama hawakuandika mke wake sweetie, kamwandika hane, wakamwandika mama wa nyumba, baadaye wakamalizia kumwandika subua.
Inasema, ni neno la kuaminiwa.
Inasemaje? Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu,
Mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi njema.
atamani kazi njema, Basi imempasa askofu,
Inampasa askofu
awe mtu asiyelaumika,
awe mtu asiyelaumika, wa nani?
mume wa mke mmoja.
Kumbe bishop anahitajika awe mume wa mke nani?
Mmoja.
Sasa yule bishop wa hapa ambaye anakaa Vatican ako na mke wapi? Wakati Biblia inasema akuwe mume wa mke moja, huyu anaitwa Antichrist, sio bishop wa kanisa la Mungu. Yeye anakalia hiyo kiti. Wote wenye dini za uongo, ripoti yao wanaripoti Vatican. Serikali yote iko hapa duniani, ripoti yake yote Vatican. Vatican ndio inaongelea kuhusu jambo la dunia. Mtu wa mkono wa Vatican anaitwa Marekani, United States of America. Kama Europe inataka kuua mtu, haikuji ikiwa Europe, maana imejifananisha na Mungu, imejifananisha na kanisa, inamtuma Marekani. Marekani, unauliza Gaddafi. Ninyi mnafikiri Gaddafi alikuwa gaidi? Kuna rais ambaye alikuwa anapenda watu wake kama Gaddafi. Kwa nini walimuua? Alikataa kuwainamia. Uliza Magufuli. Na mimi nilisema tu, hata kabla haijatokea Magufuli nilisema wataua yeye, maana anaenda kinyume na sheria yao. Ukitaka amani, kama wewe ni president wa nchi ya dunia hii, lazima uinamie sheria yao. Sheria ikitoka juu, yes sir. Uhuru anasema yes sir. Hawa ndio wanamuongoza. Sasa wanaongoza wakiwa wapi? Ndani ya kanisa. Wanaongoza wakiwa ndani ya kanisa. Hii kanisa si ya Mungu, ni kanisa ya shetani. Iko hapa. Wacha nauliza Mungu sasa. Soma andiko, inasemaje?
Mke wa mtu azinie, akaribishaye wageni badala ya mumewe.
Mke wa mtu azinie, Kumbe mwanamke ndiye akuwe kahaba. Anaolewa, anaenda nje, anatafuta mwanaume mwingine, anaacha mume wake. Ameolewa, alafu anaenda kutafuta wanaume wengine nje. Huyu anaitwa kahaba. Maana ameolewa, anaacha mume wake, anaenda nje. Kanisa limeolewa na nani? 54:5 Isaya. Kuna ndoa ya kanisa. Unaposikia kwamba Yesu anakuja kuoa, hakuji kuoa mwanamke kama huyu. Unajua kuna watu wanangojea Yesu akuje afanye harusi na mwanamke, ati atafute madam amtongoze afanye harusi naye. Ni wale wanatafsiri Biblia kimwili. Biblia inapozungumzia mke wa mwana kondoo ni kanisa. Ndio naambiwa ni matendo ya haki ya watakatifu. Hao ndio wanaitwa kanisa la Mungu, Church of God, mke wa Kristo. Lakini huyu sio mke wa Kristo, huyu anaitwa kahaba, amemuasi Kristo. Ameenda nje ya mume mwingine. Soma andiko. Ehe.
Inasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Ndio. Muumba wako ni mume wako. Bwana wa majeshi Kumbe Mungu ndiye ameoa kanisa. Ndio naona Musa anasema nilikuwa katika kanisa jangwani.
Unapoambiwa kanisa ni mwanamke, ni wana wa Israeli. Hao ndio walikuwa wameolewa na Mungu. Si kuolewa tu walienda wakafanya harusi, hata wanaenda wanalala wazae watoto. Hapana. Ni watu wake watakatifu waliowachagua, wameolewa na yeye. Wakitoka nje wamefanya uzinzi. Hebu soma Yeremia 3 mstari wa 1. Ndio wanaambiwa Waisraeli, mmefanya uzinzi, mmetoka nje ya ndoa, mnaabudu masanamu. Mungu amewakataza sanamu, mnaenda kwa masanamu, mmefanya uzinzi. Nirudieni mimi Mungu wenu. Si ati ya kwamba kuna mwanamke alikuwa ameolewa na Mungu. Hebu soma 3:3 Yeremia.
Inasema 3:3. Kwa sababu hiyo, Inasema kwa sababu hiyo manyunyu.
Kwa sababu hiyo. We, Yeremia 3:3.
3:3.
Ndio.
Ama 3:1 mwalimu.
Kuanzia 3:1.
Watu husema mtu akimwacha mkewe,
Watu husema mtu akimwacha mkewe, ndio,
naye akienda zake, akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena?
Maliza.
Je, nchi hiyo itatiwa unajisi?
Je, nchi hiyo itatiwa unajisi.
Lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba
Wewe umefanya mambo ya ukahaba Unaona, unafikiri nani huyo alifanya ukahaba?
na wapenzi wengi.
Anaongelea Israeli. Umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi. Wapenzi wengi ni nani? Anaenda nje anachukua mafundisho ya uongo analeta. Yaani wanaabudu masanamu. Sasa saa hii vile tunaongea, kanisa ambalo linatambulikana. Unajua watu wanafikiri kuandikwa kwenye majina kwenye hizo vitabu ziko kanisa yenu, unafikiria ndio huko kwa Mungu. Unaweza kuwa kwa hizo makaratasi na huko kwa Mungu. Kanisa la Mungu linajulikana kwa sababu linakubali ukweli. Hili linaitwa kahaba kwa nini? Limetoka nje. Ndio unaona kikombe hiki kimejaa mafundisho ya uongo. Yakiangaliwa kwa Biblia haipatikani, inapatikana tu kwake. Na nitaanza kuisema one by one, muone kama hamkubali. Mafundisho yenye mnakubali kwa Biblia hakuna. Mkiulizwa Biblia hamtoi, ni fujo tu mnatoa. Kama hawa Waislamu nimepata hapo Isiri. Nimewaambia toeni andiko Yesu hakufa ndani ya Qur'ani, ndani ya vitabu vyote. Wamekosa, imebidi wafanye kama wanataka kunipiga. Funga, funga, funga. Nikamwambia nafunga na mlaaniwe na Mungu. Sasa sikia. Sasa sikia. Ingawa mimi nafurahia kwa sababu kwa fujo yao ni faida kwetu. Mtu ambaye anavuruta ile anajua ni nini nasema. Sasa sikia. Huyu anaenda nje, anachukua mafundisho, analeta, anaweka kwa kikombe, anapea watoto wake. Watoto wake tutawajuaje? Ezekieli 16:44.
Inasema
Ukitaka kujua mtoto wa kahaba utamjua tu. Si lazima uambiwe huyu mtoto ni wa kahaba. Hapana. Sikia vile Biblia inasema, soma.
16:44.
Hey.
Biblia inasema hivi.
Hey.
Tazama, kila mtu atumiaye methali,
Tazama, kila mtu atumiaye methali hii.
atatumia methali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo,
Maliza. Akisemaje? Kama mama ya mtu alivyo,
ndivyo alivyo binti yake.
Aya, soma andiko.
Inasema tazama,
Ehe.
tazama, kila mtu atumiaye methali
Hey. Kila mtu atumiaye methali hii.
atatumia methali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo,
Maliza. Akisemaje? Kama mama ya mtu alivyo, Kwa hivyo tunahitajika kujua tabia ya mama.
ndivyo alivyo binti yake.
Tabia ya mama tukijua, watoto tutawajua tu. Maana kama mama ndivyo wako watoto. Kwa hivyo mafundisho haya ndiyo yatatuambia watoto wa kahaba nani. Sasa sikia. Kile ambacho nahitajika ujue saa hii, hatuongelei mambo ya mwili, tunaongelea mambo ya kiroho. Kwa hivyo tunaongelea mambo ya makanisa na dini. Sasa naomba uchukue catechism, maana catechism ndio itatuambia kuhusu huyu. Huyu mtu akifa anaenda wapi? Muweke mahali pema peponi. Andiko mnakodoa macho. Naomba mtu mmoja akuje atoe andiko, mtu akifa anaendaga peponi, kunyeshe mvua ya makuburi. Hiyo ni elimu ya huyu mtu huyu. Hii. Tulikuwa tunampenda, Mungu akampenda akamchukua. Kwa nini wewe usipendwe na Mungu ukufe?
Mungu anawapenda anawaua. Ni andiko gani linasemaga hivyo? Ati mtu akipendwa na Mungu anaua, anauliwa? Hapa kwa hii kikombe. Yesu amezaliwa Disemba 35 Disemba. Hapa kama kuna mtu wako na andiko hapo Yesu anazaliwa usiku saa 6 akuje atoe. Nini? Kikombe tu. Hiyo ndio elimu iko hapa. Oh, nimebatizwa, naitwa Gerard. Anajua kubatizwa ni jina la Kiingereza. Mwingine alimwagiwa maji kwa kichwa. Kwa jina la Baba, anachora kamsalaba hapa. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho, ati amebatizwa. Na ati ukiambiwa ulibatizwa tena ulibatizwa ukiwa mtoto. Wakati Biblia inasema wale wanaamini ndio wanabatizwa. Unatakikana kuhubiriwa kwanza ndio ubatizwe. Sasa unabatizwa ukiwa mtoto, umehubiriwa nini? Hapa elimu hii ya huyu jamaa. Lakini nataka kwenda kwenye Pentagon, alafu niwapee nafasi ya maswali. Enda ukurasa wa 133. Hii lazima kieleweke na tuobali tafadhali. Hii si kuombi msamaha, ninaisema na kama una kitu ya kusema kanyaga. Ndio ile kiti, hii kiti hii. Unaona hii? Hii. Kama nitadanganya, kuja hapa. Kaa kwa hii kiti, useme umedanganya na umedanganya hii. Sasa sikia nikikupruvia.
Inasema iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Hey, ndio.
Katika Agano la Kale, Mungu aliitenga siku ya saba
Katika Agano la Kale Mungu aliitenga siku ya saba
iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu,
iwe ni siku ya mapumziko kwa mwanadamu.
kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
Ehe. Twende.
Ilikuwa siku ya mwanadamu, ilikuwa siku maalumu ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Hey. Twende. Maliza.
Katika Agano Jipya,
Katika Agano Jipya
siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
ikawa. Watu wangapi wanaenda kanisa Jumapili namna hii? Mkono juu. Jumapili, Jumapili. Basi sikilizeni vile nyinyi ni watoto wa huyu mama huyu. Nyinyi ni watoto wa huyu mama. Unaona huyu mama huyu? Huyu ndiye mama yenu. Kuanzia leo mjue. Yaani leo nawaonyesha mama yenu. Mama yenu ndiye huyu. Kwa hoja, si kwa kukurupuka. Na kama kuna mtu ana uwezo wa kuvunja hoja yangu, aje avunje. Asifanye kama Waislamu, ati anasema nitakupiga. Na ninamwambia toa andiko Yesu hakufa. Nikuwe Muislamu. Amekosa. Sasa imebidi nitakupiga. Nitakupiga. Sasa kunipiga ndio andiko litapatikana. Sikia. Hiyo ni katekisimu tumesoma. Imesema siku ya Mungu ilibadilishwa. Ikatoka siku ya Jumamosi ikaenda Jumapili. Mwenye alibadilisha nani? Swali ndio hiyo sasa. Ili tujue matukio yenye yamefanyika. Maana kile kimebadilishwa, kimebadilishwa na mwanadamu. Kwa hivyo tukitaka kujua tufuate historia. Historia sasa. Naomba unipe kitabu cha historia. Naomba unipe kitabu cha historia. Ukurasa wa 225. Nikuonyeshe mwenye Sunday ni nani. Yaani ukitaka kujua wewe unaendaga kwa mtoto wa huyu kahaba. Biblia imesema kama mama kama binti. Tabia ya mama, tabia ya binti. Wewe unasema mtu akifa anaenda mbinguni, mama yako ni huyu. Umebatizwa kwa maji kidogo, mama yako ni huyu. Unasema Yesu alizaliwa Disemba, mama yako ni huyu. Yaani takataka yote yenye iko kwa akili ya watu na kwa Biblia hakuna. Huyu ndiye mwenyewe. Ndiye mwenye kuleta hizo takataka zote. Unajua mtu wa Mungu anauliza andiko gani? Andiko gani? Sasa watu wengine kusema ndio, ndio, ulize andiko. Soma hiyo historia. Nisomee juu.
Inasema the church and the Roman emperors
Inasemaje? The church and the Roman emperors
remained the official residence of the Pope
remained the official residence of the popes
until the 14th century.
until the 14th century.
Constantine also declared Sunday a public holiday, a day of rest for the service of God.
Constantine a day for Unaona, mwenye alisema Sunday ni siku ya mapumziko, haitafanywa kazi, anaitwa Konstantino. Alikuwa emperor wa Kirumi, akawa bishop wa hii kanisa. Huyo ndiye aliweka Sunday iwe ni siku ya mapumziko. Swali, Sunday mnakujaga hapa kufanya kazi ya hii makanika yenu hii, si mnafugaga? Mama yenu ndiyo huyu, mama yenu ndiyo huyu. Kama mngekuwa Mungu ndiye mama yenu, ndiye baba yenu, mngekuwaga mnafanyaje? Nipe kitabu cha Kutoka, nipe kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 15.
Inasema
Jumamosi, sikilizeni vizuri. Jumamosi kwa mujibu wa Mungu hamfai kuja kufungua hizi gari miguu. Wote mnaofunguaga muombe Yesu asikuje kesho, angalau mkuwe mmebadilisha. Akikuja kesho nawaambia mtakula nyundo, mpende msipende, nyundo ndio mnangoja. Soma andiko kama si hivyo.
kazi itafanywa siku 6,
Kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya saba
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
maliza.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote, kazi yoyote siku ya sabato, hakika yake atauawa, atauawa.
Atafanywaje? Atafanywaje? Hiyo ni sheria ya Mungu. Yaani wanadamu wote wacha Mungu, Sabato Jumamosi wanakuaga wamepumzika, wanaabudu Mungu, ama wanasaidia wasiojiweza, ama wanaenda kuona wagonjwa na bila kuomba pesa kwao. Hao ndio watu wa Mungu. Hao wengine unaona huku Sabato huku siku ya Jumamosi huku wanafungua miguu ya gari, wengine wanauza chakula huku. Waacha Yesu akuje ndio mtajua. Huyu ndiye tu awatafutie mbingu. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu anasema nimedanganya? Ndio hiyo kiti. Pita hapo. Tumeokolewa kwa neema. Sasa Sabato ilikuja kuja. Sema hiyo hapo. Kuja. Sunday worshipers. Sunday worshipers. Hey. Nani ana swali? Kuna mtu ana swali? Enda ukasomee pale brother, wacha kusomea hapo. Si hapa nakwambia nakupa nafasi. Kumbukumbu ya Torati 4:5 ndio inasema nini? Sikuja useme pale kwani unaogopa? Kuna mtu ana swali? Swali yoyote? Kuna mtu ana swali? Kama mnataka muingie katika ufalme wa Mungu, 18:4 Ufunuo wa Yohana. Hiyo.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu.
hao wazishikao amri za Mungu.
18:4.
18:4. Inasema hivi 18:4, kitabu ni cha Ufunuo.
Inasemaje? Maliza.
Biblia inasema kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Inasemaje? Sauti nyingine ikasikiwa ikitoka, ndio hii mnasikia. Msingoje ingine, ndio hii. Unaona hii sauti mnasikia? Sauti nyingine ikatoka mbinguni ikisemaje?
tokeni kwake enyi watu wangu.
Hata mimi nawaambia nyinyi ni watu wa Mungu, tokeni kwa huyu jamaa. Sasa wacha nikwambie, nimedanganya watu. Kama nimedanganya watu, kuja hapa useme uongo wangu uko wapi. Usisemee huko kwa mtaro. Ukisikia mtu anakuambia nimedanganya watu huko, huyo hata kwa Mungu, Biblia inasema ya kwamba mwenye ako na nuru anaweka juu imilikia watu. Sasa ukisemea huko kwa mtaro, utasaidia nani? Anadanganya watu na huko huko kwa mtaro. Kuja sema hapa. Siku hata kama hii microphone nataka nakupa, mimi nakaa. Mimi nakupa hii. Kuja proof nimedanganya aje? Nakupa hii. Mimi nakaa. Kuja sema nimedanganyaje? Biblia inasema tokeni kwa huyu mtu. Ametengeneza corona kwa nini? Wacha niwaambie kwa nini ametengeneza corona. Corona kazi yake ni kuangusha uchumi. Kazi ya corona ni uchumi uanguke, si kitu kingine. Kwa hivyo sheria ya corona ni kitu inaitwa lockdown. Wacha niwaambie. Unaona hapa Kenya? Hapa Kenya, sikia. Angalia namna Uhuru alifunga. Unajua hii ni Kenya. Nchi tano zenye alifunga. Hapa ni Nairobi. Hapa ndio uchumi wa Kenya. Kama kuna uchumi utakaoongezekea ni hapa Nairobi hapa. Hapa watu wote Kenya mzima wakuje hapa. Sasa kwenye ilifungwa ni gate ya kuingia hapa. Hivi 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 hivi. Hakuna mtu ataingia. Ni wale tu wa hapa pembezoni ndio wataingia.
Wengine wote wako huku, geti yote imefungwa hapa. Kwa hivyo kile kinatafutwa ni uchumi tu uanguke, hakuna kitu kingine. Na sio Kenya peke yake, dunia mzima. Wakati uchumi, sikiliza, juzi huyo rais wa Marekani ametengeneza mkutano wa umoja wa nchi zingine, ati huu kujeni tuongelee kuna uharibifu wa hewa. Ukisikia hiyo vitu zimeanza, ngoja kile kitatokea. Watakuja watengeneze tena sheria nyingine, watakuja waitane wote waseme hewa inaharibika, ndio uchumi imeanguka, ehe, sasa tufanyeje tuinue uchumi? Wanakuja wanakaa. Unajua kuna kitu inaitwa chapa, mtawekwa hapa 666, mtawekwa, ndio mnapangiwa namna ya kupaka, ya kupakwa. Usifikiri kuna mtu anakuja na kalamu aandike hapa 66. Hapa inaitwa forehead hapa. Hapa kile kitaingia hapa ndio wewe hapa. Ukitaka kujua kile, unaona vile nimevaa ni hapa. Bila hapa singevaa hivi. Kama hapa kulikuwa kumeharibika, ningeenda nivae nguo, ninunue nguo imeraruka kama ile inanunuliwa na ni mpya na imeraruka bado. Ni watu wameharibika hapa. Unaona hapa? Ukitaka kuona tu, hata uone msichana amevaa nguo yenye imefika hapa, inaonyesha hapa mapaja yake hapa. Ni hapa pameharibika, si mahali ingine. Unasikia itawekwa hapa na hapa. Sasa ukitaka kujua hiyo alama, inaitwa alama ya mnyama. Ndio huyo nimekuonyesha yuko hapa. Anaitwa Vatican, anakaa pale, anaitwa Rome, anakaa Vatican. Ako na chapa yake inaitwa 666. Sikudanganyi. Chapa ya Vatican inaitwa Sade. Kama hujui, inaitwa Sade. Na wewe utafuta vitabu zao ukasome. Wanasema Sunday is our mark. Kama hujui ujue leo. Sasa hii Sunday ndio wanataka waipitishe. Hiyo kabisa. Wataipitishaje? Wacha nikuonyeshe vile itapita. Na Mungu awapee muda, awaongezee mwaka, miaka, muone. Hii nimewaambia mtaona tu. Na najua siku mtaona, mtaanza kufikiria niko wapi, pengine hata nitakuwa nimekufa, ama nitakuwa wapi, sijui. Lakini tuombe Mungu tukue hai. Hata inawezekana unipigie simu. Watafanya hivi. Uchumi, corona itaangusha uchumi. Ikiangusha uchumi watakaa waende kwa mkutano unaitwa Umoja wa Mataifa, wataita mataifa yote. Mwenye atakaa chairman ni huyo jamaa wa Vatican, anaitwa Baba Mtakatifu, ndiye atakaa. Sheria yoyote itapitishwa ni yeye anasaini. Watakuja waangalie sasa, hapa tuko na siku 7 za wiki. Na vile uchumi imeanguka sasa, hakuna njia nyingine ya kuinua uchumi, ni lazima tufanye kazi. Lazima tufanye kazi ndio uchumi iamuke. Na sasa katika siku zile tuko nazo hapa ni siku 7 za wiki, lakini siku 3 zinatumika kwa ibada. Maana Waislamu wanatumia Friday, hakuna kufanya kazi. Wakristo wengine wanatumia Saturday, hakuna kufanya kazi, na wengine Sunday. Kwa hivyo hizi siku 3 zinaharibika na ibada, kuna kufanya kazi. Na uchumi namna umeanguka, lazima tufanye kazi siku 6. Kwa hivyo itabidi tupige kura. Tupige kura ya siku moja, watu watumie wote kwa ibada. Wacha nikwambie mapema, ile itapita ni Sunday. Hiyo itaitwa Sunday law. Sunday law itapita sheria ya Sunday. Kazi yoyote ya serikali itafanywa kwa siku 6 kuanzia Monday to Saturday. Ndio kazi ya serikali itafanywa. Siku ya kuabudu, uwe Muislamu uwe nani, itaitwa Sunday. Mtapiga kelele hapa tu, lakini imetiwa sahihi. Ukitaka kujua vile inatiwa sahihi ni sahihi. Kama wewe unajifanya kama vile sema sisi tunakufiaga dini, sisi tunaweza jilipua, jilipueni mfungue msikiti saa hii muingie huko. Tuone kama hamtatolewa huko na rungu. Mnakufiaga dini, fungueni muende. Muone kama huko hamtatolewa na rungu. Kwa hivyo sheria yenye itapitishwa hivyo lazima itatiiwa. Ile itapitishwa ni Sunday law, na hapo ndipo watu watakuwa wamepokea chapa ya mnyama. Na yule atakayelazimisha watu kuipokea na watu kutii sheria hiyo itapitishiwa kwa bunge ya Marekani, na wao ndio watalazimisha. Inapitwa Marekani inaitwa mwana kondoo, ananena kama joka, akawalazimisha watu kuipokea sanamu ya mnyama. Kuna mtu ana swali? Kwa mundu wina kiuria, kuna mtu ako na swali? Ndio hii meza hii. Ndio hii.
Kwenda kanisani tu kazi yenu tu. Yawe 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 yawe. Yawe hata nyimbo zingine hazina adabu na unaimba. Siku moja shetani alileta nyokonyoko, akasikia titima, cheza kama umepigwa radi. Sasa kucheza kama umepigwa radi, unaweza pigwa radi ucheze? Si upigwe radi tuone kama unacheza. Cheza kama umepigwa radi. Nyimbo zingine ati kwa sababu ya mateke, mateke ndio tu kwa mateke gani? Yaani watu wamegeuza kanisa ikakuwa ni disco, ni mahali ya disco. Watu wa Jumapili, mkikubali hii Injili, Yesu hatakaa miaka 10 kama hajarudi. Nawaambia ukweli, nyinyi ndio mmeweka. Maana kama kuna watu ambao wakisema wamesema, ni watu wa Jumapili. Shida yao ni kukataa kusoma, kazi yao tu ni kudanganywa tu na wahubiri. Praise God. Somebody say kacha. Unasikia sema kacha. Pokea makonteina kutoka China na unangojea upokee na hujawahi kuuza hata juu. Unapokeaje container ya China? Utapokeaje? Sasa unajua saa hii huyu mama huyu ako wapi? Hapa kuna kahoteli kalikuwa hapa. Huyu ukuje umletee V8 umwekee hapa. Mama, nimekupa V8. Atauza miguu ya hiyo V8 aweke mafuta. Hata mafuta peke yake hataweza kuweka hiyo V8. Kumletea hiyo V8 ni kumsumbua. Afadhali hata ungewacha tu na hoteli yake akae nayo hapo. Labda umpe auze aende akanunue plot ya jengo. Lakini ukimwambia kaa nayo tu hivyo ati unatembea nayo, utapata amewekelea mawe, ameshindwa hata kununua mafuta. Kwa hivyo kuna kitu naweza kudanganywa na mtu. Unaona hii miti hii itoshani? Wewe niambia kama saa hii kila mtu hapa ako na supermarket. Nani atanunua kwa mwingine? Mimi niko na yangu, huyu yake, supermarket kila mtu. Hata si zote kila mtu gari gari. Mungepaki wapi? Kwa hivyo Mungu anabariki mtu. Hata hizi vidole unaona kama zinatoshana hizi. Si kuna kikubwa na kingine kidogo. Ile kitu iko ni ya kwamba kwa mujibu wa Mungu matajiri hubariki maskini. Kwa hivyo hakuna mtu anahitajika kusema hana chakula. Maana tajiri anagawia maskini kwa mujibu wa Mungu. Kwa hivyo usidanganywe ati uende kanisani ukitarajia upokee makotini ya China. Huo ni uongo tu wa wachungaji. Tena nyinyi ambao mnadai ni maskini, mnaenda mnawachangia. Kanyari anakaa nyumba ya milioni 10. Wewe unavaa slippers ya blue na ya red na ulipea Kanyari. Kanyari anakuambia weka miguu, weka maji kwa glasi. Weka maji kwa glasi, usibishabishane na mimi. Unaona mtu ameweka maji kwa glasi. Sasa maji kwa glasi, weke chumvi na maombi ya hapa kama wewe si mjinga. Usibishabishane na mimi, weka maji kwa glasi. Atachukua dokumenti zote, weka kwa redio, shikilia redio. Shikilia redio. Na unaona mtu mjinga na document ameweka kwa redio. Kwa redio kuna nini hapo? Huyo mtu anaongea hapo kwa redio anasaidia nini hapo na redio? Wacheni kudanganywa. Kama mtakubali injili hii, ndugu zangu, wacheni waambie Yesu atarudi. Sina kitu kingine nataka. Si ati ya kwamba nitaanzisha kanisa hapa ati mnipeage. Mkubalini tu. Mseme tumeamini basi. Hiyo na mkubali ukweli. Kitu ambaye hakijaandikwa kwa Biblia kataa. Wewe niambie saa hii watu wanaenda kwa ati mtu amekufa. Si niliona Demetrio amekufa hapa. Hata Uhuru huyu unaona Uhuru Kenyatta huyu rais. Hata yeye hajui ni rais. Hata wanaongelea mtu hapo kwa maiti. Mtu ambaye yuko kwa jeneza hata wanamuongelesha. Sasa unaongeleshaje maiti? Atasikiaje? Si unaona hata mnasikia ati Mungu mumeweka maiti hapa mnaombea. Mungu msamehe dhambi. Maiti asamehewe dhambi. Ukikufa ukiwa mchawi, ni mchawi amekufa, atavuka matawi. Hakuna otherwise. Usidanganye na mtu atatoka uokoke. Kuokoka ukiwa hai. Kumuibia Mungu ukiwa hai. Yeye akwambia ati utaombewa uwekwe purgatory ati ndio uende peponi, uongo. Wote tu kaburini. Yesu akija ndio atafufua kieleweke. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Inawezekana ukaletewa hata microphone mahali huko. Kuna mtu ana swali? Nimpe microphone. Mletee microphone. Swali? Swali yoyote? Siku ya Jumapili ni siku ya ibada badia. Kwa hiyo lazima turekebishe, tukue katika ibada moja na tukue na mchungaji mmoja. Kwa hivyo kama hamna swali, nafikiri ya kwamba mimi ninataka niwaombee. Nataka niwaombee.
Na nitawaombea nikiwa ninawauliza swali hili. Kuna watu wangapi ambao wanasema Mungu tujalie ukweli huu ambao umekatalika tuukubali na Mungu utuwezeshe kuufuata. Sasa mkifanya hivyo Mungu ataingilia kati. Haijalishi unaenda wapi, Roho wa Mungu atakufuata kwenye unaenda, bora tu ukubali. Watu wangapi kama hao? Watu wangapi kama hao? Watu wangapi kama hao ambao wangesema kwamba tunaomba Mungu atujalie kufuata ukweli huu? Chukua mkono juu nikuombee. Mimi kama mtumishi wa Mungu sina lingine nawapea, ni kuwaombea tu. Chukua mkono juu, usiogope. Baba na Mungu wetu, angalia mikono hii ambayo imeinuliwa kutoka kwako. Hakuna hata mtu mmoja amepinga injili hii wala kuuliza swali, kwa sababu amekubali. Kile ambacho wamefanya ni kuinua mikono yao ikiwa ni ishara ya kusema wamekubali. Na kwa sababu wewe ulisema hautatuacha mayatima, utatuachia Roho wako Mtakatifu ili atufundishe yote. Mimi kama mtumishi wako ninawaombea Roho wako Mtakatifu aandamane pamoja na wao kutoka kwenye manyumba yao, awafundishe. Na Mungu usikubali manabii na walimu wa uongo watakao wachanganya akili zao waweze kupatana na wao. Endelea kuwasimamisha katika msingi wa ukweli ambao ndio mahali ulisema tujenge imani. Ninaomba kwa sababu ya afya zao, wakati huu ambapo kuna ugonjwa ambao unaua watu, ugonjwa wa korona ambao unaambukizanwa, ninaomba kwa sababu ya afya zao, nikiomba uwalinde, asiwe hata mtu mmoja ambaye atakayeambukizwa korona ili awaambukize wengine. Uwalinde, uwazingire, uwatunze. Baada ya korona hii wabaki wakisema na wakitoa ushuhuda wa kweli ya kwamba Mungu uliwalinda. Na wakati unapowalinda na ugonjwa wa korona, ninaomba Mungu uwalinde pia, wasije wakaharibiwa na magonjwa yanayoletwa na yule muovu shetani ya kiroho ambaye inaua kifo cha kiroho. Kwa sababu wamesikia ukweli ambao unaokoa. Ulisema kubalini ukweli na ukweli utawaweka huru. Bwana, wameukubali ukweli, hawajaupinga. Sasa ninaomba uandamane pamoja nao, walinde, wabarikie kazi ya mikono yao. Shetani na jamaa zake zote ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikijua ya kwamba utatenda makubwa ambaye hata hatujakwambia, kwa sababu wewe unatupenda kiasi kikubwa. Tunapoachana na wao tukielekea katika sehemu zingine kupeleka ujumbe huu, amani yako ibaki pamoja na wao. Tamalaki katika familia zao, tamalaki katika ndoa zao, mahali ambapo hakuna amani, Mungu ambaye wewe ndiye mfalme wa amani, ninaomba Bwana ufanye kituo katika nyumba zao. Tuunganishe na upendo unaotoka kwenye mwanao Yesu Kristo, ili wakati utakapofunuliwa mara ya pili tukulaki mawinguni tukisema huyu ndiye Bwana tuliyekuwa tunamgoja. Tubariki na utulinde mpaka mwisho wa dahari, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mungu awabariki ndugu zangu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Shukrani. Huo ndio ukweli wa Mungu, fuateni na mtakuwa salama. Asante. Salama brother. Jirigite. Ire isiri bwana. Aduda mashariki. Maremo magaria wetha. Metha. Mwana uyu mundu ri. Laana ya Mungu.
Aiki, simu yangu iko na.
Nipigia simu.
Simu yangu iko na matatizo Julius. Sikie tu.
Hiyo ndio simu yako?
Haipigi. Ah ah, hii ni ya Dasha.
Oh. Hii inaingianga YouTube na hii ingine.
Hii nyingine tu ni yake ya kutumia.
Yote inaingianga YouTube na
Na Facebook.
Vipi bwana?
Salama kabisa.
Uko hapa?
Eh.
Mungu akubariki.
Mimi hata nimeambiwa na nani?
Na nani?
Na Tonando.
Oh, ndio amekwambia tuko.
Mimi nikaangalia nikachunguza nikapata mko hapo.
Tulikuwa Eastleigh.
Mlikuwa Eastleigh?
Eastleigh kumeumana aje?
Mbona hukunipigia simu?
Kwa sasa 07 uko na simu?
Ungenipigia simu man.
Simu yangu haifanyi, inaanzaga kuwa hadi mtu aniandikie WhatsApp.
Hata mlikuja Nairobi last time na hukuniambia.
Last time unajua tulikuwa najua tunabaki. Tulikaa kama ni siku moja ya pili tukarudi. 07 204 36. Oh, ilikuwa imezima.
Sasa mnaenda wapi?
Sisi nishikie kwanza hivi saa hizi, nishikie kwanza hivi nipange vitabu. Ni 204 36 36 4. Acha kwanza nipange vitabu. Hiyo nitakuja kupigia. Sio? Ah, sikia leo imeisha. Kazi ya kuhubiri ni mzito. Dasha. Jamaa alikuwa anataka eti kuna wengine wa makanika.
Tutaenda huko kote. Huko kwa tuko tu ile. Salama. Salama salama. Mzima eh? Haya haya. Brother.
Eh.
Una chaji kama mimi.
Eh? Hii ni ya Paulo na inasumbua sana. Paulo, simu yako ingi.
Waya.
Imesumbua.
Sasa
Inaachilia kuachilia. Hata nijaribu hapa chini naona kama itashikilia. Paulo, tafuta kasimu kadogo kwanza. Tafuta kavianga kwanza utulie.
Bana wale wakisnatch kama
Kama tu ile.
Baby. Abi.
Nimekuja live.
Vipi?
Ya mtoto.
Kazi mkandogo. Achana na hii kitu. Hii hata ni ya China hii.
Hiyo ni Mchina origin.
Bonoko kabisa.
Unaona hata ukiona kwa uso inakaa Mchina.
Eh.
Tunaweza kuona kuja hapa jioni.
Eh?
Hapa ni pazuri.
Kuna mahali wanatuambia watatuonyesha hapo sipani.
Wapi? Pale Riverside. Kuna generator.
Eh.
Sisi hapo tunapitia raunda.
Hapo kwa kwangu.
Hapo juu kwa hiyo ni raunda ambayo.
Haijaleta na hii.
Ile basi mingi hiyo. Watu watajaa wengi hapa.
Hiyo.
Watu watajaa wengi hapa. Hiyo raunda hiyo raunda
Labda watu wafanyie roundabout na waambie watu wakae pale kando.
Hata hizi. Hata hizi siku. Hizi napeleka zaidi kuliko zile.
Hizi unaona hizi zikiingia juu, unaona ukiwa huko pande ya unajua hizi zinapanga pale kwa karibu hazina sauti, lakini hiyo kwa mbali.
Unajua hapa hatujaweka sauti yote hapa.
Pastor. Wakĩona rĩrĩa ngũkĩte gũthikĩrĩria kiugo.
Twarĩkia.
Rũciũ nĩ ũgoka.
Ndĩrenda tũthiĩ rĩrĩ.
Ĩ.
Harĩa andũ ndĩrerwo hegega hena kawanja kega na thĩinĩ ndiũĩ nĩ ha. Reke njambe yũke ĩnyonie.
Ona ndĩrathiĩ kũgucia andũ a nduthi na nĩ hĩndĩ ũrathiĩ nĩ gũnjũkĩte ihenya.
Ma.
Mayaũ.
Twĩka atĩrĩrĩ. Reke njambe yũke.
Eh.
Ĩtuonie nĩ ha. Na tũgoka rũciũ. Tũgũbuatĩrĩria wiki ĩno yothe ho.
Ĩ, ndaiguire kiugo gĩaku haha Riverside.
Ĩĩ.
Mũkĩbicana mũkĩrĩa hau.
Ĩĩ.
Na gĩgĩngenia mũno.
Ĩĩ.
Ĩ.
Rĩu rĩ.
Eh.
Reke njambe yũke tuonie. Akorwo nĩ ũkũgĩa na subira rĩ. Harĩ njamba ĩroka ĩtuonie.
Mwena ũrĩkũ?
No haha, no gũkũ makanika-inĩ maya.
Mwena ũyũ.
Ngwĩciria kwĩ handũ marauga thĩiniĩ, ndiũĩ nĩ makanika thĩiniĩ.
Wĩtĩkia nĩ makenio nĩ kiugo.
Ĩĩ, nĩ makenio. Ah, nĩ makenio. Nĩ makenio biũ, magĩtĩkĩra biũ.
Angĩkorwo niĩ nĩ kũhĩtũka na gũthiĩ Riverside ngoka nginya Gacina Maguta ngoka njũke ĩ. Na ndera wenzangu ĩ.
Rĩu rĩ, twĩka atĩrĩrĩ.
Ĩ.
Ah, koja kana ũkĩhe namba ya thimũ. Kana oe yakwa nĩ ũkũnjũria.
Gathimũ nĩko karorire.
Ah, ndũrĩ na gathimũ? Ah, rĩu ũgwĩka atĩ ndũgĩeterere njamba ĩyo yũke ĩtuonie rĩu.
No ma ndingĩkĩrigwo gũkũ nĩ
Gũkũ ndũngĩrigwo. Thitĩnji nĩ ha ĩngĩ thĩiniĩ, kũndũ thĩiniĩ nĩkũ? O gũkũ tu.
Nĩ kũwanja kĩrĩa.
Kũndũ thĩiniĩ.
Kwĩna kũingĩ na haha thĩiniĩ.
No ũkorwo nĩ kũu.
Ulikuwa umefunga biashara Peter?
Nĩ one of them.
Kuna kijana wa kazi bwana.
Waingĩra thaa cigana?
Oh,
Rũciũ. Rũciũ ngoka tene, ngoka mathaa ma thaa 8.
Bas. Ngwendaga o gĩthaa tu.
Sawa.
Nĩũkanyona.
Ni sawa brother, karibu.
Hii ni gari juu na site. Niweke na site.
Unaweka generator hapo. Hiyo itaingia hapo.
Eh, hivyo.
Nifuatilia.
Sasa mimi nimejua mkiwa mnaangalia.
Hapa.
Eh.
Umejuaje?
Si nimeangalia nikaona hivi.
Oh, unaangalia hapa. Okay, tuchukue generator hapa.
Nĩ handũ hau harĩa andũ magũthiĩ marũkĩte na gũkũ.
Bado
Maugaga kũwaka wahinga rĩu nĩgũtuĩka andũ aingĩ gũkũ. Nĩ ha? Ona kugeni inakuja. Wacha huyo anionyeshe mahali tutakuja kesho.
Rĩu ona kwĩna freedom, arabu andũ nĩ aingĩ.
Hey, na kũu nĩkuo kwega. Kũu na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kũu nĩkuo tũkũiga makao.
Kũu nĩkuo ndĩraigaga ndarĩa rĩu ngũgũkora rũĩ. Tondũ ndĩronire harĩa rũĩ no harĩa he mbara harĩa warũgamaga. Ĩni rĩu gũkũ nĩ kwega tondũ nĩ mabungi rĩu mambe maigwo ũhoro. Nĩ marelaxĩte.
Hau nĩ sawa.
Ona magĩthondekaga ngari nĩ maiguagĩra ho.
Maiguagĩre o hau.
Gũkũ ona nĩ kwega. Gũkũ ona kwĩ ahunjia matindaga magĩũka mũno. Matirĩ moria tondũ gũkũ nĩ kũgũcekia arabu garage-inĩ ta ĩ marũa nĩ moĩ kũiga citu.
Hau nĩ sawa.
Jambo.